Mfalume, kuna wageni. Yule mfalume na mwanae Princess Divana wamekuja. Wamekuja kufanyaje na baba hajarudi? Hapana, mimi sijui, ila inatakiwa tuwasikilize tujue wanataka nini, na pia jiulize. Yani sio jiulize, ni uzuie kauli zako, maana najua wewe mfalume wangu umepinda, huogopi dudu wala mende. Nani kapinda? Na kifua miguuni. Mimi nawasubiri waje hapa, tena waje kwa ustaarabu. Wakija vibaya na mimi nakuja vibaya. Sasa kazi kwao, na nahisi wamekuja kwa nia ya kuchumbia. Kwanza haya ni maajabu, itakuwaje mwanaume ndo aje kuomba uchumba? Kama kwani sisi ni Wahindi? Hizi ni dharau, mimi sitakaa kimya. Ni sawa, lakini mfalume, ukiwa na mwanamke kuna thamani unaiongeza. Yaani kwenye utawala wako, kumbuka mfalume mzuri ni yule mwenye malikia. Kumbuka kuna wananchi wako wa kike, inatakiwa watatuliwe matatizo yao na mwanamke mwenzao. Eti mfalume mzuri lazima awe na malikia. Niwe na malikia mimi nyuki? Yaani unajua matatizo ya wanawake kuendeshwa endeshwa, mimi ndo sitaki. Yaani leta mwanamke ndani linipe limbwata na nimelileta mwenyewe. Kwanza nasemaje sitaki mwanamke? Sasa unataka nini? Nataka kikombe cha ajabu nisukue litoke jini niombe na uvitaka mimi. Mimi akili yangu ishaganda sasa hivi, siwazi mapenzi na waza malengo yangu. Mfalume, kumbe na wewe una malengo. Nisiwe nayo mimi malemu mbwa nini? Basi tusipoteze muda, acha tuwaruhusu waingie ndani. Tujue wanataka nini, alafu tutaongea sisi wenyewe wakiondoka.
Nani mtoto wa mfalme, haufai kuwa huku. Hauoni kama watu wanakushangaa? Ni kwani umekuja huku, kazi tutaifanya sisi hapa, mtoto wa mfalme.
Mimi naona tu kama mnacheza cheza. Mnadhani mtu akiokota na akasugua kipi kitatokea? Na kwa nini sikujua hiki kitu mapema?
Huu sio wakati wa kulaumiana, mtoto wa mfalme. Huu ni wakati wa kujua tutafanya kipi na ili tupate. Na unahisi kama kuna mtu kaokota kweli? Kwa nini tusipige msako wa nyumba zote za hapa za hapa kijijini?
Sasa hiyo ndo akili. Ila sio kwamba utawaambia nini wananchi kipi kimepotea, au ataka pia na kaka ajue, na akijua atajua kama sisi ndo tumechukua.
Basi hapa cha kufanya, ficha kitu chako cha thamani, alafu tutangaze umeibiwa ukiwa kwenye farasi wako.
Hapo kidogo umeongea. Huu mpango unafanywa leo leo, haulali.
Sawa, lakini kuna ugeni. Mbona wewe upo huku?
Ugeni gani?
Ni yule mtoto wa mfalme nani mwana Divana kaja huku yeye na babake pia. Sijui kipi kimewaleta au ndo kuja kuomba uchumba.
Ah! Mbona sikujua? Kwa nini nipo huku? Hebu utangaza nimeibiwa, na wewe utangaze kufanya msako nyumba zote. Mimi acha niwahi kule, maana hii ni vita ya mimi na kaka yangu. Huyo mwanamke ni wangu.
Sawa mfalme, mimi nimekuelewa, ila nadhani huu msako utaufanya jioni ili watu wasiwe na hamaki sana. Tutawatangazia sawa kwa muda huu, lakini usiku ndo tutafanya msako.
Mimi sitaki kujua, fanikisheni kile tulichoongea.
Habari za asubuhi ewe mtoto mfalme.
Ni salama Mfalme David, karibu.
Asante sana, natumai ujumbe wangu mliupata kuhusu mahusiano niliyoyaleta.
Ndiyo, naweza sema taarifa tulizipata, ila ni vizuri ukirudia kwa mdomo wako pia. Je, kama ni za uongo tutaamini vipi? Kwa hiyo lazima nawe pia urudie ili tuamini kama ni kweli.
Hapana bwana, ni za ukweli. Haiwezekani bwana mimi nifikishe taarifa za uongo. Mimi ndo nimeandika kwa mkono wangu ile barua jana tena. Mwenyewe mimi ndo niloandika, kwa hiyo na uhakika na kile nilichokisema.
Sawa na kusikiliza, ila baba hayupo.
Ah bwana, najua kama hayupo, ila suala la mahusiano baina ya watoto na mtoto si lazima baba awepo.
Kama sio lazima baba awepo, mbona wewe umekuja na mwanao au ndo shobo? Aya, tusipoteze muda. Ehe, imekuwaje mkacha?
Tumeleta mahusiano, mwanangu inabidi aolewe na mtoto mmoja wa mfalme.
Tupo wawili.
Mimi nilipendekeza wewe ambaye unaenda kupewa ufalme ili mwanangu awe kama malkia wako. Wewe ndio utafaa kumuoa binti yangu.
Yaani kumbe mnajipangia na kujipangia ndani ya muoe nani asimuoe. Kwani watoto si tupo wawili? Kwani lazima nimuoe mimi peke yangu?
Ni kweli najua kampo wawili, ila sio vizuri, yatakiwa muongee nyie wawili, yani wewe na mwanangu yatakiwa muongee. Mimi ninavyoongea na wewe hapa nafanya makosa. Hebu ngoja nimuite mwanangu, nimuite mwenzio muongee. Nani? Divana, njoo hapa.
He, eti kashakuwa mwenzangu.
Mambo.
Safi kabisa.
Wewe ndo mtu unayefaa kuolewa na wewe?
Ndiyo, ni mimi mtulizani mamba. Sasa ile mimi ujue mimi kwanza sifagili mademu kihivyo. Sasa hapa tumebaki wawili, naomba tuongee mambo ya kimsingi, tuongee mambo ya serious, tuongee ukweli na uwazi. Mimi na mambo mengi ya kuhangaika nayo kichwani. Nikuulize swali, wewe unataka kuolewa na mimi kweli?
Ndiyo.
Naona kabisa una wasiwasi, hauna shida ya kuolewa na mimi. Sasa naomba hapa tuongee sasa, yani tuongee mimi na wewe kiutaalamu, tuseme kiutaalamu. Mimi na mdogo wangu kidogo mtaendana. Mimi nina mambo mengi ya mzee ya kusimamia, nikichanganya na mapenzi nitajikuta na kuwa chizi. Mimi sitaki mwanamke kwa sasa hivi, naomba uolewe na mdogo wangu.
Mimi nakutaka wewe.
Yaani unanitaka mimi? Umenionea wapi? Kwanza wapenzi lazima mzoeane, sio hatujazoeana, tunakuja kuja tu kwa wana kama mabata mzinga, alafu hakuna la maana. Wewe unataka mahusiano, mimi hapa unanijua vizuri nilivyo. Mimi hapa watu wanikataa huko, wanakuja kunitaka kwa sasa hivi. Wewe unajipenda kweli au kamu? Mimi sielewi hata kidogo mambo ya mapenzi.
Shida sio mimi, shida ni baba yangu anataka niolewe.
Kama baba yako anajua kuolewa ni kazi ndogo, mwambie akaolewe yeye.
Tafadhali usinitukanie baba yangu. Yaani baba yangu aolewe? Hapa ni mimi na wewe ndo tunaongea. Baba yangu kaingiaje?
Ungetaka nisimuingize baba yako, ungemwacha nyumbani. Mmekuja kufanya nini wote hapa? Hamna akili wote. Sasa nisikilizeni. Wewe ni dada mzuri tu, unafuata mawazo ya baba yako. We watu wananikimbia mimi nisiwaoe, wewe ndo unanifuata. Utaweza kukaa na mimi au ndo unataka kuchekwa na dunia? Mungu wangu, huyu naye kaanza kuharibu. Sasa hapo niingiliaje? Niingilie vipi ili nizime umzeke?